Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari. Ninayewakaribisha ni mimi Charles Hilary, tuwe pamoja. Tuanzie kule Dodoma ambapo bunge limeupitisha muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2019, ambapo wakati wa mjadala wake suala la udhibiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali limeibua mitazamo tofauti kutoka kwa wabunge. Kabla ya kupitishwa kwa muswada huo, bunge pia limeupitisha muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2019 kama anavyotueleza Kakuru Msimu kutoka bungeni Dodoma.
Marekebisho hayo yanayohusu sheria 8 yamewasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelarus Kilangi, ambaye hapa anagusia matakwa ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali sura ya 56.
Marekebisho ya kifungu cha 4 yanalenga kupanua wigo wa majukumu na wajibu wa mkurugenzi wa uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs ili kumwezesha kuzuia shirika lisilo la kiserikali kutekeleza majukumu yake endapo shirika hilo litakuwa linatekeleza majukumu yake kinyume na sheria na kutathmini shughuli zinazotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali. Kifungu kipya cha 4A kinampa msajili mamlaka ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa shirika lolote lililo chini yake. Kifungu cha 8A kinaongezwa kwa kuweka masharti ya kufuta usajili wa shirika lisilo la kiserikali, yani NGO, ambalo halikidhi masharti ya usajili.
Kambi rasmi ya upinzani nasema kuwa bunge likiridhia marekebisho haya ni hatari sana kwa mustakabali wa asasi hizo za serikali ambazo washirika wakuu wa serikali wa ndani katika maendeleo.
Ukweli ni kuwa kamati imejiridhisha pasipo shaka kwamba marekebisho yanayopendekezwa na serikali katika jumla ya sheria 8 kama zilivyoainishwa hapo juu hayalengi kuzuia taasisi na asasi kutekeleza majukumu yake hapa nchini, bali ni kuboresha muktadha na uendeshaji ili kupata tija kwa muono mpana zaidi.
Eneo lingine ambalo serikali imekuja na marekebisho ni kwenye sheria ya takwimu sura ya 351.
Inapendekezwa kufuta kifungu cha 37(4) kinachotoa adhabu kwa mtu anayetoa taarifa za kitakwimu bila kupata kibali cha Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam limesema halina uthibitisho wa taarifa za kutekwa kwa mtu anayedaiwa ni mfanyabiashara raia wa Kenya Raphael Ongangi anayedaiwa kupotea mwanzoni mwa juma hili. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Musa Taibu amesema mke wa Ongangi Veronica alitoa taarifa za mumewe kuchukuliwa na watu ambao walimzuia kuwafuatilia, hivyo hata hana kumbukumbu ya aina ya gari lililomchukua.
Hatuna uthibitisho polisi. Hatuna uthibitisho kwa sababu ni jambo linalofanyiwa uchunguzi. Lakini kwa sababu ni taarifa tulizozipata kutoka kwa mke wa huyu mtekwaji kama alivyodai mke wake, tunafanya uchunguzi na tutakapofanikiwa tunaamini kwamba tutapata taarifa sahihi ya kama kweli katekwa au ni nini. Jitihada za kumtafuta mtekwaji kama zilivyoletwa na mke wake zinafanyika kwa juhudi sana.
Ni Musa Taibu huyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Geoffrey Mwambe amekanusha madai ya kuondolewa kwa wawekezaji kwenye miradi mikubwa nchini ikiwemo ule wa Liganga na Mchuchuma, gesi Lindi na Mtwara na ujenzi wa bandari, kwani kwa sasa ipo kwenye hatua za utekelezaji na majadiliano. Mwambe amelazimika kutoa ufafanuzi huo kutokana na kuwepo kwa taarifa za uongo, ambapo amesisitiza miradi mikubwa na yenye gharama kubwa ni lazima iangaliwe kwa makini katika makubaliano yake.
Miradi mikubwa ya uwekezaji kwenye nchi yetu au tunaita miradi ya kimkakati bado ipo. Majadiliano yanaendelea kwenye ngazi mbalimbali na hatua mbalimbali kati ya serikali na wawekezaji, na lengo kubwa ni kulinda maslahi ya Watanzania. Hakuna maslahi binafsi pale, ni maslahi ya Watanzania. Hatuwezi, na hii nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Zitto angempongeza Mheshimiwa Rais, angempongeza kwamba hatuwezi kuingia mkataba ambao hata kesho kutwa mwenyewe ukiuangalia unaona aibu kusimama mbele ya Watanzania.
Ni Geoffrey Mwambe, mkurugenzi mtendaji wa TIC.
Nchini Kenya, mbunge wa Starehe Charles Njagua maarufu Jaguar ameendelea kuzuiliwa rumande kwa siku moja zaidi akisubiri uamuzi wa mahakama kutokana na maneno yake ya chuki dhidi ya wafanyabiashara kutoka nje ya nchi. Hakimu anayesikiliza shauri hilo Sinkiani Tobiko amesema kesho atatoa uamuzi ikiwa maombi ya upande wa mashtaka ya kutaka azuiliwe kwa muda wa siku 14 litakubalika. Kutokana na hilo, hakimu Tobiko ameagiza Njagua aendelee kuzuiwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa. Wakili wa mkurugenzi wa mashtaka Duncan Odimu amedai uchunguzi bado haujakamilika na iwapo mbunge huyo ataachiwa kwa dhamana huenda akaingilia uchunguzi. Wakili Odimu amethibitisha wanaendelea kushikilia simu ya mbunge Njagua na imepelekwa tume ya mawasiliano kwa uchunguzi. Njagua alikamatwa nje ya ukumbi wa bunge jana na kuhojiwa na jeshi la polisi kutokana na maneno yake ya chuki yakiwalenga wafanyabiashara wa kigeni waliopo nchini Kenya. Waziri wa Madini Dr. Biteko ameikabidhi Benki Kuu ya Tanzania zaidi ya kilo 31 za madini aina 8 tofauti ikiwemo Tanzanite na Ruby yanayokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900 yaliyokuwa yakisafirishwa kupelekwa nje ya nchi kinyume na utaratibu. Madini hayo yamekamatwa na Manga, ambapo tayari watu maarufu wanashikiliwa na polisi wakihusishwa na madini hayo yaliyokuwa yanatoroshwa.
Kodi ambayo angelipa 7% haizidi milioni 63. Unakwepa milioni 63, una riski milioni 958, karibu bilioni 1.
Tumeshamkamata na ameshakiri kwamba yeye ndiye alikuwa anasafirisha haya madini, na amenyoosha na ameutaja mtandao wao. Naendelea kutoa wito wajisalimishe mara moja.
ACP Jonathan Shana, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema litafanya uhakiki wa vyeti na nyaraka zote kwa vijana walioandikishwa JWTZ na JKT, zoezi litakalofanyika kwa kushirikiana na taasisi zinazohusika ikiwemo NIDA na NECTA ili kubaini udanganyifu na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Mkurugenzi wa habari jeshini Luteni Kanali Gervas Ilondo amesema zoezi la kuandikishaji wa vijana hao limekumbwa na changamoto kadha ikiwemo baadhi ya vijana kutumia majina yao kama sehemu ya kuwasaidia vijana hao kuandikishwa.
Waliohusika kuwashawishi vijana kutengeneza vyeti bandia, waliohusika kuwaongoza vijana kutengeneza vyeti visivyo halali, waliohusika kuwapitisha vijana kuandikisha katika nafasi zile pasipokuwa na utaratibu na pasipokuwa na vigezo vile vilivyoainishwa, viongozi wale wote watachukuliwa hatua. Wale ambao wako chini ya jeshi watachukuliwa hatua, wale ambao wako nje ya jeshi ambao ni viongozi waliohusika, mamlaka husika, jeshi linakusudia kuomba ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Ni Luteni Kanali Gervas Ilonda, mkurugenzi wa habari jeshini. Jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dr. Eliezer Feleshi amesema Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma itafanyia kazi mashauri 23 ya mauaji na mengine 6 ya kawaida yaliyokuwa yanashughulikiwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Dr. Feleshi amesema wananchi wa Kigoma walikuwa hawapati huduma za Mahakama Kuu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uwezo wa kifedha kwa maana ya gharama za usafiri wa kwenda Tabora na hata gharama za mawakili.
Sasa itakuwa rahisi zaidi kwa sababu wataipata huduma za Mahakama Kuu kwa karibu zaidi. Lakini pia jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kigoma na uongozi wa Mahakama Kuu utaimarisha huduma zetu zaidi kwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma, mahakama za wilaya, mahakama za mwanzo, kwa sababu mpaka sasa tuna, pamoja na kwamba tumekuwa tukihakikisha tumejikita na mashauri yaliyokuwa kero kwa wananchi yaliyokuwa huku, vile vile hata yale yaliyokwisha funguliwa kule Kigoma yatasikilizwa na kukamilika ndani ya muda mfupi sana.
Ni Dr. Eliezer Feleshi, jaji kiongozi wa Mahakama Kuu. Na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe amekanusha taarifa zilizochapishwa kwenye kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii akisema kuna watu wamedukua mawasiliano yake na kwamba suala hilo wameshaliripoti kwa baadhi ya watoa huduma za mitandao hiyo. Amesema hayo bungeni Dodoma alipozungumza na Azam News.
Leo tumeanza kuona kwamba baadhi ya akaunti zangu za mitandao ya kijamii zikitumika kana kwamba mimi ndiye ambaye ninasema. Kwa mfano, akaunti ya Twitter imetumika ikaonyesha kwamba namuunga mkono Rais Magufuli na kadhalika, ambayo si mimi. Na Watanzania wafahamu, na naomba mnisaidie, Watanzania wafahamu kwamba kwa wiki moja na nusu sasa au wiki mbili sijatumia akaunti yangu, kwa sababu toka simu zangu zikamatwe zichukuliwe na TRA na TAKUKURU sijatumia kabisa akaunti yangu. Kwa hiyo chochote ambacho kinaonekana kimewekwa kwenye akaunti yangu si cha kwangu.
Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini. Kwa hapo ndio tumefikia taarifa yetu ya habari kwa leo. Mimi ni Charles Hilary, alamsiki.